Picha yetu inaanza ikimuonyesha mshikaji mmoja ambaye alikuwa ofisini akiongea na simu, lakini mtu ambaye anaongea naye kwenye simu ni mama yake, na mama yake anamsisitizia kwamba usikurupuke kuoa kwa sababu wanawake wengi sana siku hizi wanazingua, hivyo ni bora ukatafuta mwanamke sahihi ambaye utampenda ndio uweze kumuoa. Ndipo jamaa anakubali na kusikiliza ushauri kutoka kwa mama yake. Lakini huku upande wa pili kuna binti ametoka kijijini amekuja kumsalimia dada yake, na dada yake anafurahi sana baada ya kuonana na mdogo wake. Lakini wakiendelea na mazungumzo, binti huyu anamwambia dada yake kwamba mimi nimekuja mjini kujitafuta, maana maisha huko nilikotoka ni magumu sana, hivyo itabidi nipate kazi yoyote ile ambayo inaweza ikaniweka mjini. Na dada yake anamsikiliza mdogo wake kisha anamshauri kwamba tafuta kazi ambayo unaona wewe inaweza kukulipa, maana hapa mjini kazi saizi zimekuwa ngumu sana kupatikana. Ndipo anakubali na kumsikiliza dada yake. Na siku inapita, lakini binti kesho yake anaenda sehemu moja ambapo alisikia kwamba sehemu hiyo anatafuta wafanyakazi. Ndipo binti akaondoka na kufika sehemu hiyo, na baada ya kufika sehemu hiyo ndipo anajieleza kwa bosi, na bosi anamwambia kwamba njoo kesho ili uanze kazi. Ndipo binti anaondoka na kurudi nyumbani. Lakini huku ofisini bwana, bosi anaonekana kuongea na simu, lakini anaonekana akimwambia mtu anaongea naye kwenye simu kwamba inabidi ajitahidi sana siku hii ya leo waonane. Ndipo bosi anatoka ofisini na kwenda moja kwa moja ili kuonana na huyo mtu ambaye anahitaji kwenda kuonana naye. Lakini mtu anaenda kuonana naye ni binti mmoja, ambapo inaonekana bosi anamuelewa sana binti huyu, kama alivyokuwa ameambiwa na mama yake kwamba inabidi atafute mtu sahihi. Hivyo mshikaji inabidi aingie mzigoni na kuanza kuchakalika, maana huenda anaweza kapata mtu sahihi kama alivyosema mama yake. Lakini kesho yake inafika na bidada anaonekana kwenda moja kwa moja mpaka kazini, na baada ya kufika kazini anaanza kazi. Ndipo akaanza kumhudumia mteja mmoja, lakini baada ya kumhudumia mteja binti anaondoka na mteja anampiga kwenye makalio binti huyo. Binti anashtuka sana, ndipo anapata hasira na kuanza kumtandika makofi mteja huyo. Na ghafla bosi wake anatokea na kuona kile kitendo binti akimpiga mteja, na bosi anafoka sana huku akisema kwamba hutaki kumpiga mteja hata siku moja, maana unakoelekea unaweza ukanifukuzia wateja. Ndipo binti anamuomba msamaha sana bosi na kumwelekeza kila kitu kilichotokea, ila kwa sababu bosi hakuona tukio hilo hakubaliani nalo kabisa. Ndipo binti anatoka na kurudi moja kwa moja nyumbani. Lakini baada ya kufika nyumbani anamsimulia dada yake kila kitu ambacho kimetokea ofisini, na dada yake anamwambia kuwa hiyo kazi ni bora ukaiacha tu, tuangalie kazi nyingine, maana inawezekana umeenda kuomba kazi lakini unanyanyasika, hiyo kazi ni bora uiache. Lakini dada yake akiendelea kuongea, ndipo anamshauri kwamba inabidi utafute kazi nyingine, maana hiyo kazi ambayo umetafuta mara ya kwanza haiwezi kukufaa kabisa. Ndipo binti anakubali ushauri wa dada yake, na kesho yake binti anaenda moja kwa moja mpaka mtaani kuulizia kama anaweza kapata kazi. Ndipo anakutana na mshikaji mmoja ambaye anamwambia kwamba mimi kazi naweza nikakupatia, ila kiasi ambacho naweza kukupatia ni kiasi fulani. Binti baada ya kusikia ule mshahara ambao ameambiwa na mshikaji haliziki nao kabisa, na kusema hiyo pesa ambayo unataka unipatie ni pesa ndogo sana, hivyo ni bora ukaongeza. Endapo ukiongeza basi mimi nitafanya kazi nyumbani kwako. Lakini mshikaji anakazia na kusema kuwa hiyo pesa kama huwezi kupokea hiyo pesa, basi mimi sina pesa nyingine ya kukupatia, hivyo ni bora ukatafuta kazi sehemu nyingine ambayo wataweza kukulipa hiyo pesa, ila mimi siwezi kukulipa hiyo pesa. Ndipo binti anaondoka huku akiwa na huzuni sana, na binti anakaenda moja kwa moja mpaka kwa dada yake na kumsimulia kila kitu ambacho kinaendelea, maana anaona anapitia changamoto kubwa sana ya kupata kazi. Na dada yake anasema kuwa usijali, wewe kazi yoyote ambayo unaweza ukaipata wewe fanya tu, maana hapa mjini kazi zimekuwa ngumu sana, hasa ukizingatia huna elimu yoyote ile. Ndipo binti anasikiliza na kuelewa ushauri wa dada yake. Lakini upande wa bosi sasa, bosi anaonekana kuna binti amemuelewa, na huyu binti alianza kuishi naye. Lakini wakiwa wanaendelea na mazungumzo kati ya bosi na binti, ndipo anakuja mfanyakazi wa bosi huyo na kusema kuwa bosi, siwezi nikaendelea na kazi, hivyo nimefikiria na kuona bora nikwambie kwamba kuanzia leo sitoweza kabisa kuendelea kufanya kazi hii. Lakini mshikaji kwa sababu anajua kwamba ana kibunda, hivyo mfanyakazi yoyote ambaye anamhitaji yeye atampata, anakubali, na mfanyakazi huyu anaondoka nyumbani hapo. Lakini bosi alitangaza kwamba anahitaji wafanyakazi wa kufanya kazi nyumbani kwake, ndipo vipeperushi vilienea sehemu nyingi sana. Lakini leo hii kuna wadada ambao walikuwa wamepata taarifa kwamba mshikaji anatafuta wafanyakazi, ndipo wanakuja ili wafanyiwe interview. Lakini bidada ambaye ni mpenzi wa mshikaji hataki kabisa kuona wadada hao kutokana na mavazi waliovaa, hivyo inapelekea kumziba macho mshikaji, kwa sababu mshikaji alikuwa ni mtu mwenye tamaa tamaa sana, alikuwa anatolea tolea sana macho wafanyakazi ambao wanakuja kufanya kazi katika nyumba hiyo. Na baada ya kuwafukuza wafanyakazi hao, ndipo bibi anakuja na kujitambulisha na kuwasalimia. Baada ya kuwasalimia, mpenzi wa bosi anaonekana akiwa excited sana baada ya kumuona binti kulingana na mavazi aliyovaa pia na ucheshi alionao. Ndipo anamuuliza unaweza kupika? Binti anasema mimi naweza kupika chakula chochote kile, kwa sababu dada ametokea kumuelewa huyu binti, ndipo anamruhusu na kuanza kazi. Lakini bosi anaonekana kuto kumuelewa kabisa bidada kutokana na mavazi aliyovaa, kwa sababu mshikaji anapenda vitu fulani hivi. Sasa hivi vitu mshikaji ambavyo anavipenda anaona kwa binti havipo kabisa. Na ndipo binti anaanza kazi. Lakini baada ya kuanza kazi, huu bibi anaonekana kumuelewa sana binti kutokana na chakula alichopika, ndipo anamsifia kuwa chakula ulichopika ni kitamu sana, kwa sababu binti alikuwa na shauku sana kupata kazi, hivyo naye anajibu kwa ukarimu sana na kusema kwamba asante sana. Na binti anarudi moja kwa moja mpaka nyumbani. Lakini alipofika nyumbani anaanza kumsimulia dada yake kwamba amepata kazi, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba hao watu ambao wamekutana nao kwenye hiyo familia wanamkubali kinoma noma, na dada yake anafurahi sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa mdogo wake. Lakini huku nyumbani kwa bosi, bosi na mpenzi wake wakiwa wanakula chakula, ndipo bosi anamwambia mpenzi wake kwamba Kwamba mama anakuja siku za hivi karibuni, hivyo jiandae kumpokea. Lakini bidada anaonekana kukosa furaha kabisa baada ya kusikia taarifa hizo kwamba mama anakuja kuwatembelea nyumbani hapo. Na sababu kubwa iliyopelekea binti akose furaha ni baada ya kusikia kwamba mamake anapenda mabinti fulani ambao wanaheshima na wale ambao wanavaa mavazi mazuri. Lakini kwake hili swala binti linaonekana swala gumu sana, kwa sababu yeye mavazi ambayo anavaa anajua yeye mwenyewe kwamba mavazi ambayo binti amekuwa akiyavaa hata mshikaji hayakubali hata kidogo. Lakini baada ya siku kupita, leo bi mkubwa anakuja kumtembelea kijana wake, lakini ila anafika nyumbani anakutana na binti wa kazi akiwa na mpenzi wa mshikaji. Lakini bi mkubwa anamwangalia binti wa kazi na kupagawa sana kutokana na mavazi ambayo binti huyu alikuwa ameyavaa. Lakini baada ya kumuona mpenzi wa mwanae, bidada ndipo anajitambulisha. Lakini baada ya kujitambulisha, bi mkubwa anaonekana kukosa kabisa furaha baada ya kumuona dada huyu. Ndipo akatoka na kwenda moja kwa moja ili waweze kupata chakula cha jioni. Lakini wakiwa wanaendelea kupata chakula, bi mkubwa anauliza, chakula mbona ni kitamu sana, nani amepika chakula hiki? Lakini jamaa kabla hajamtaja binti aliyepika chakula, ndipo bidada anamuwahi na kusema kwamba chakula hiki nimepika mimi. Na bi mkubwa alionekana kushtuka sana baada ya kusikia maneno yakikinzana kutoka kwa mshikaji na bibie. Mshikaji akisema aliyepika chakula hiki ni mtu fulani, lakini na bidada naye anajisifia kwamba chakula hiki amepika yeye. Ndipo bi mkubwa akagundua kwamba humu ndani kuna tatizo. Lakini bi mkubwa baada ya kula chakula kile ndipo anaondoka na mwanaye. Lakini huku nyuma dada anakuja kutoa vyombo ambavyo alikuwa analia chakula. Lakini kabla hajatoa vyombo, bidada anamtishia na kusema kwamba endelea kujipendekeza endapo wageni wanakuja. Hiyo tabia siitaki kabisa. Kuanzia leo sitaki kabisa kuona wageni wanakuja wewe unajiletaleta. Ndipo bidada anasikiliza kauli zile huku akiwa na huzuni sana. Lakini bidada akaendelea kumkandia binti wa kazi, lakini bi mkubwa alikuwa anasikia na kuona kila kitu kinachoendelea kwamba dada huyu anamuonea sana dada wa kazi. Lakini bi mkubwa baada ya kusikia maneno yale, naye anaondoka na kwenda moja kwa moja mpaka ndani. Lakini mshikaji akiwa nyumbani ndipo anapokea simu kutoka kwa mshikaji wake wa ofisini na kuambiwa kwamba kuna kazi moja tumeipata, hiyo kazi ya hela nyingi sana mwanangu. Ndipo jamaa anafurahi baada ya kusikia taarifa zile na kumuita dada wa kazi na kumwambia andae champagne ili waweze kufurahia, maana hilo jambo yeye alikuwa analisubiri kwa muda mrefu sana. Ndipo binti analeta glasi ya champagne na kuanza kusherekea na mshikaji, na jamaa anaanza kumzoea binti mdogo mdogo, na ndipo analewa, lakini wakiwa hawajielewi chochote kile, ndipo bosi anamchukua binti na kumpeleka moja kwa moja chumbani, na ndipo bosi analala na binti bila yeye mwenyewe kujua, kwa sababu wote walikuwa wamelewa sana. Lakini baada ya muda bosi anashtuka baada ya kujiona hana nguo, ndipo anamwambia bidada kwamba wewe ulikuwa unajua kwamba tumelewa, inakuwaje mimi naamka sina nguo afu una nguo? Na binti akaanza kujitetea na kusema kuwa hatujafanya chochote kile, lakini jamaa amini kabisa kwamba hajafanya chochote kile. Ndipo anamwambia bibie kwa ukali na kusema kuwa kuanzia leo mimi nitakulipa hela yako yote ambayo imebaki, lakini naomba uache kazi, kwa sababu mke wangu akijua kwamba mimi na wewe tushakuwa tumelala pamoja, hiyo issue itakuwa ni hatari sana, hivyo naomba uondoke mara moja. Lakini binti kwa sababu alikuwa anaipenda sana kazi hiyo na alikuwa yupo hapo kwa ajili ya kufanya kazi, ndipo anaanza kumuomba msamaha mshikaji, lakini mshikaji hakutaka kabisa kumuelewa binti huyu, ndipo anamwambia kwamba aondoke pia asirudi tena nyumbani hapo. Na ndipo binti akaondoka na kurudi moja kwa moja mpaka kwa dada yake. Na baada ya kufika nyumbani, ndipo bidada anakutana na dada yake, anamwelekeza kila kitu ambacho kimetokea kazini, na dada yake anasema usijali bwana, itakuwa sawa tu, hata kama mshikaji amekufukuza kazi, wewe endelea kukaa nyumbani, mimi naamini kuna siku moja tutapata kazi nzuri zaidi ya hii. Lakini huku nyumbani kwa bosi, ndipo bi mkubwa anarudi akiwa ameongozana na mpenzi wa mshikaji, lakini mpenzi wa mshikaji anamuuliza jamaa yake kwamba binti wa kazi yupo wapi, na jamaa amesema binti wa kazi aliacha kazi. Na bidada anaonekana kuumia sana, kwa sababu alikuwa anaona endapo binti wa kazi asipokuwepo nyumbani hapo kazi zitakuwa nyingi sana, hivyo atashindwa kabisa kufanya. Na bidada akaendelea kumuuliza mshikaji kwa ukali na kusema kitu gani kilichofanya umfukuze binti wa kazi, lakini mshikaji raundi hana kitu chochote kile cha kujibu kwa sababu anajua kila kitu kilichotokea, hivyo anakaa kimya. Ndipo binti kwa hasira anaondoka na kwenda moja kwa moja chumbani, na jamaa akiwa anamfuata mpenzi wake, ndipo bi mkubwa anamuuliza kwamba una uhakika huyu mwanamke umempenda kwa moyo wote na utakuwa naye katika maisha yako yote? Lakini mshikaji hajibu chochote kile, anaendelea kuingia ndani. Lakini bi mkubwa aliuliza hivi kwa sababu alikuwa ameona tabia za mwanamke huyu kwamba hazimfai kabisa kijana wake. Lakini huku upande wa pili nyumbani kwa bidada, bidada anaonekana akiwa anaumwa na dadake anamuuliza kwamba nini shida, lakini bidada anasema hamna shida yoyote ile, ila sijisikii vizuri tu. Ndipo bidada anamwamsha na kumpeleka mdogo wake moja kwa moja mpaka hospitali. Ndipo akafanikiwa kufika hospitali na kuchukuliwa vipimo, lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya kuchukuliwa vipimo, daktari anasema kuwa hongera sana kwa sababu una ujauzito. Lakini dadake anastuka sana kwa sababu kutegemea kabisa kwamba mdogo wake angepata ujauzito mapema hivi, kwa sababu ni muda mfupi sana amefika mjini, hivyo anaona haiwezekani mdogo wake kupata mimba mapema kiasi hicho. Na ndipo dada na binti wanarudi moja kwa moja mpaka nyumbani, lakini dadake akiwa anamlaumu sana binti huyu na kusema kwamba tupo hapa mjini ili kupata kazi tuweze kupambana na umaskini, lakini wewe mwenyewe baada ya kufanya kazi unaamua kupata ujauzito, huyo mtoto sasa utamleaje? Lakini bidada anashindwa kujibu kwa sababu alikuwa anahuzunika sana, ndipo anaendelea kulia. Lakini wakiwa wanaendelea na mazungumzo, ndipo bidada anamshauri mdogo wake kuwa waende moja kwa moja mpaka kwa bosi alikokuwa anafanya kazi, maana anaamini huenda huyu bosi ndio atakuwa alimpatia mimba bidada huyu. Ndipo anaondoka na kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa bosi. Sasa episode yetu ya kwanza ndio inakuwa inaishia hapa. Je, bidada alienda kwa bosi na bosi alikubali kwamba huyo mtoto wa tumboni ni wake au ilikuwaje? Haya Haya yote utapata katika mwendelezo wa movie hii ambao tutakuletea hivi karibuni. Hivyo usahau kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata mwendelezo wa movie hizi. Asante.